Debora Mrigo natokea Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Anga Tanzania, TCAA CCC. Baraza hili limeundwa kwa sheria ya usafiri wa anga kwa lengo la kulinda na kutetea haki pamoja na maslahi ya watumiaji. Kikubwa baraza hili ni mwakilishi wa mtumiaji wa usafiri wa anga Tanzania. Na kazi kubwa la baraza hili ni kushauriana na mamlaka na wizara yenye dhamana ya uchukuzi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayogusa maslahi ya mtumiaji wa huduma za usafiri wa anga, kupokea na kusambaza maoni pamoja na taarifa mbalimbali zinazohusu maslahi ya watumiaji, kuunda kamati za watumiaji za mikoa na kanda na kushauriana nazo kuhusiana na masuala mbalimbali ya watumiaji, pamoja na kuishauri serikali pamoja na wadau mbalimbali wa usafiri wa anga kuhusiana na mambo mbalimbali yanayogusa maslahi ya watumiaji. Lakini vile vile baraza lina jukumu la kutoa elimu katika ile kazi ya kupokea na kusambaza taarifa mbalimbali kuhusiana na mambo ya usafiri wa anga. Tunaitekeleza hiyo kwa kutoa elimu kwa watumiaji. Tunawapa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu usafiri wa anga, lakini vile vile kuhusiana na haki kubwa 8 za mtumiaji wa huduma za usafiri wa anga. Mtumiaji ana haki kubwa 8: ana haki ya kusafiri salama, ana haki ya kuchagua, ana haki ya kupata habari, ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kupata fidia kutokana na madhara aliyoyapata akiwa anatumia huduma ya usafiri wa anga, ana haki ya kupata huduma ya usafiri, kuwa kwenye mazingira salama na kuwa na haki ya kupata ya kujaliwa, right to care, pale ambapo kunakuwa na changamoto zozote katika usafiri wa anga, ikiwa ni kuchelewa kuanza kwa safari ama kupotevu wa mzigo wake anapokuwa amemaliza safari yake. Tuko katika viwanja vya Nzuguni Nanenane katika maonyesho haya ya wakulima mwaka huu wa 2025 kwa ajili mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kutoa elimu kwa watumiaji na wakulima ambao wanatumia usafiri wa anga. Kwa sasa tumeona kwamba kuna maendeleo makubwa sana katika soko la usafiri wa anga ambapo kumekuwa na ndege, tuna ndege ya mizigo na wakulima pia wanapata nafasi ya kusafirisha mizigo yao. Sasa uwepo wa baraza hapa kwanza ni kuhamasisha watumiaji, kuhamasisha wakulima ambao wanatumia huduma hizi za usafiri wa anga, watumie huduma hizi bila kuwa na hofu yoyote, kwa sababu kama wana changamoto, wana maoni, wana kero zozote ama wana ushauri, baraza liko kwa ajili ya kupokea hayo maoni, kupokea ushauri, kupokea malalamiko na kuweza kushauriana na wadau wakubwa katika sekta ili kuboresha mazingira yao ya utendaji kazi na usafirishaji wa bidhaa zao kutumia ama mazao ya kilimo kwa kutumia usafiri wa angani. Kipindi cha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi baraza limeshapokea malalamiko yasiyopungua 57, na katika malalamiko yao naweza kusema 90% ya malalamiko yao yamepata suluhisho na mengine bado yanaendelea. Lakini kikubwa kati ya malalamiko ambayo tunapokea, tunapata malalamiko kuhusiana na ucheleweshaji wa kuanza kwa safari za ndege, upotevu wa mizigo, na sasa hivi tumekuwa sana tunapokea malalamiko ambayo yanahusiana na denied boarding, kuzuiliwa kupanda ndege. Na hii huwa inatokea pale ambapo mtoa huduma yeye mwenyewe anashindwa au anakataa kumpokea msafiri katika chombo chake cha usafiri. Na hii inatokana na sababu za ugonjwa ama sababu nyinginezo ambazo mtoa huduma anaona kwamba ni za msingi sana, zinaweza kumzuia yule mtumiaji asiweze kupanda ndege, ikiwa ni pamoja na sababu za usalama. Sasa wito wetu kwa watumiaji ni kuzingatia taarifa kutoka kwa mtoa huduma kuhusiana na kile chombo ambacho anaenda kutumia, kwamba nini anapaswa kuwa nacho kama dokumenti za safari kwa nchi ambayo anaenda, nini kinahitajika, awe ameandaa, ana passport yake, ana tiketi yake, lakini ana kadi zake za afya, ana bima ya afya ambayo itaweza kumsaidia kule ambako anaenda. Kwa hiyo taarifa zote za msingi ahakikishe anakuwa nazo kuzuia, ili kupunguza changamoto za namna hiyo. Na muda mwingine ni ugonjwa. Ugonjwa anakuta anasafirisha mgonjwa ambaye anakuwa na mahitaji maalum ambayo mahitaji hayo shirika la ndege husika linakuwa halina chombo ambacho kinakuwa na mahitaji ambayo anahitaji yule mgonjwa.